Kwa ajili yake, ila sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha aliyoishi akiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe mwenzangu, hakikisha unaacha alama njema ambayo itakumbukwa na watu wengine. Wako wengine ambao ukiondoka katika maisha haya wanasema, "Ah, yule tengeneze udongo sawasawa, asije akafufuka." Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu umeishi vibaya na watu wengine. Ndugu zangu, niwaombe sana, tuko kwenye dunia ambayo ina changamoto nyingi, lakini bado tunayo sababu ya kuonyesha upendo kwa watu wengine, kutiana moyo, kuonyesha wema wa Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu sote hatujui saa wala muda wa kuondoka kwenye maisha haya. Wapendwa, tunajua kuondoka kwa Haki kumeleta majeraha ndani ya familia ya ndugu zetu akina Msonge, lakini bado Yesu anasema yeye ni mshindi wa mauti, kwamba Haki ameenda kupumzika, lakini tunalo tumaini kwamba baada ya maisha haya tutakutana naye. Amina wapendwa. Kwa hiyo tutiane moyo kwa maneno haya kwamba Kristo bado anatupa tumaini kwamba kifo sio mwisho wa maisha yetu. Mwambie jirani yako, kifo sio mwisho wa maisha, lakini kifo ni mwanzo wa maisha mapya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kwa kuwa tuko duniani na ni wasafiri, hebu tutengeneze mapito yetu, tuchunge tunavyovisema, tuchunge tunavyovinena, kwa sababu hatujui Mungu atatutwaa kwa wakati gani. Na leo.